Miongoni mwa vitu ambavyo vinarudisha watu nyuma sana ni mambo ya kuibiana. Wizi umekuwa ni changamoto kubwa sana. Unaweza ukapiga hatua 10 mbele, halafu anatokea mtu au kikundi cha watu kikakurudisha hatua 8 nyuma. Na swala hili watu wengi sana limekuwa linawarudisha watu nyuma na limekuwa linawasikitisha sana. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umewahi kutokewa au kuibiwa kitu cha aina yeyote ile, basi utakuwa unanielewa vizuri kitu ambacho unamaanisha hapa. Sasa tukio ambalo limemtokea mchekeshaji na mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali Eliudi Samuel ni tukio ambalo la kusikitisha sana na linatakiwa kupigwa vita vikali mno, kwa sababu sio tukio zuri na tukio la kurudishana nyuma. Tukio lenyewe ni kwamba Eliudi ameamka asubuhi na kwenda kucheki gari lake alipolipaki, amekuta limefunguliwa na kuchukuliwa baadhi ya vitu zikiwepo taa za kwenye gari, taa zote nne, yani za mbele na taa za nyuma. Haikuishia hapo, pia wamechukua side mirror za pande zote mbili, lakini pia hata walivyofungua wamechukua baadhi ya vitu vilivyomo ndani ya gari, lakini pia wamechukua begi la nguo ambalo Eliudi alivyorudi nyumbani tu aliacha begi kwenye gari akaingia ndani akalala, na tukio hilo lilivyotokea kuja kucheki asubuhi begi lake la nguo hakuliona. Kitu ambacho kimemuumiza zaidi ni ana suti yake moja ambayo anaipenda kweli kweli, kuektia mambo yake ya ucheshi, mambo ya comedy, na suti ile pia watu wamepita nayo. Kama umetembelea ukurasa wa Eliudi utakuwa umeona suti hii ameiposti, alafu akaweka na kajimbo fulani hivi ka Bruno Mars pamoja na Wiz Khalifa, kajimbo fulani hivi kama maombolezo bana, unajua eh? Yes, kama ushapitia kwenye ukurasa wa Eliudi utakuwa ushakutana na hii suti ameiweka pale, alafu akaweka wimbo wa Wiz Khalifa pamoja na Bruno Mars. Umeona bana. Lakini kiufupi tukio ambalo limemtokea Eliudi sio tukio zuri sana, linatakiwa kupigwa vita vikali kwa sababu ni kijana ambaye anapambana, alafu watu wanamrudisha nyuma. Na watu mbalimbali wamempa salamu za pole na kumpa faraja kwamba pole kwa kipindi hichi ambacho anapitia, Mungu amtie nguvu, lakini pia ili mradi yeye bado yuko hai, vitu vinatafutwa. Miongoni mwa watu ambao wamempa faraja ya hali ya juu ni baba yake mzazi wa Eliudi. Amempigia baba, ameongea mpaka machozi yameanza kumtoka, akimfariji mwanaye na kumwambia inawezekana, labda ulitakiwa kutokewa na tukio kubwa zaidi ya hilo, lakini Mungu amekuepusha. Umetokewa na hilo, basi mshukuru Mungu kwa sababu bado uko mzima, unaweza kupambana na kuvitafuta vitu hivyo ambavyo vimeibiwa. Lakini pia amewashukuru watu mbalimbali ambao wamempa salamu za pole. Miongoni mwao ni Steve Mweusi ambaye amempatia kiasi cha shilingi 500,000 ili kuweza kukidhi baadhi ya vitu ambavyo vimechukuliwa. Akasema siwezi kutaja kila kitu ambacho kimechukuliwa kina gharama ya kiasi gani, lakini nashukuru tu kwa hichi kidogo nilichokipata, na mimi naweza kuongezea nikafanya jambo. Haikuishia hapo. Eliudi Samuel amemtaja Madii Ali kama miongoni mwa watu ambao ameambia kumkumbusha ubaya wa watu ambao wanajihusisha na mambo ya wizi, kwa sababu msimamo wa Madii ni kwamba hawezi kuja kumpiga mwizi, hawezi kuja kumuua mwizi, kwa sababu anaamini wezi ni binadamu na ni watu wanategemewa kutoka kwenye familia zao. Kwa hiyo Eliudi alikuwa anamkumbusha tu bana, umeona watu wanaosema wapambanaji, watu wanategemewa kwenye familia zao, kitu ambacho wamenifanyia. Okay bro, na kukumbusha hao ndio malaika. Wengine wamemwambia vijana wanapambana bana, wasamehe tu, walikuwa kwenye harakati za kupambana tonge. Akasema sasa kama wanapambania tonge, kwa nini waje wachukue taa za gari? Kama tunavyomfahamu huyu bwana ni mtu wa ucheshi, kwa hiyo anawasilisha jambo ambalo limemtokea, lakini kwenye mazingira ya utani. Okay, hii ni Mass Media, tunapinga vikali tukio lililomtokea Eliudi na matukio yanayofanana na hayo bana, sio vizuri kuibiana, tunarudishana nyuma. Sasa kama sasa hivi Eliudi pesa ambayo labda angeweza kuwatumia wazazi wake wajikimu, angeweza kufanya jambo la maendeleo, analipeleka kwenye Matengenezo ya gari. Sio vizuri vijana, tupendane, tusirudishane nyuma. Maisha yashakuwa magumu, pesa ngumu haionekani, kwa hiyo tunavyorudishana nyuma inakuwa sio sawa. Okay, hii ni Masi Media, hakikisha umelike, umecomment, umeshare, lakini kikubwa usiache kusubscribe.
Jua mama anakuja hapa, maana hii ni zaidi ya kupanja ufyete. Lazima aje da aone naendelee. Gari wamejamaliza hata mlifungia maombi kweli, mkanyage mkaniibie. Ah, vijana kama nyinyi. Lakini afu siku ya kufa, wewe jirani yangu, mbona gari lako hawajabeba? La mwenzangu hili hapa. Jamani, mkaona tu hili la mzaliwa wa kwanza lango, mmeiba gari la lango.
Ah, kweli. Gari la Da.
Ah, haya.
Walidhamiria pengine hata kuja kukuua.
Kwa kweli baba walipanga kunimaliza.
Lakini utakuta Mungu amewageuza, wamepiga upofu ndo wakaingia huko.
Mm. Mm. Eh, kweli mzee.
Zidi kumlilia Mungu jinsi Mungu alivyokupa, atakupa tu hivyo vitu tukupata, achana navyo.
Mm.
Kuomba usiwaze, hiyo apigane nao, Mungu mwenyewe ndiye atakayewashughulikia,
Amina baba.
kwa sababu wewe umepona. Kwa sababu najua mtu anapokuja anakuja yaani anakuja na vitu vingi, lakini ujue ni Mungu tu hapa ameepusha.
Eh, kabisa baba.
Utakuta hawakuja kwa ajili ya kuchukua vitu kama hivyo, walikuja kukudhuru pengine.
Mm. Mm.
Lakini mimi namuinua Mungu, nasema asante Mungu kwa sababu wewe uko tunaongea.
Amina mzee wangu.
Hivyo vitu vingine hivyo vitakuja tu, ni vivyuma tunanunua, tutanunua, utapachika.
Mm.
Kwa nakuomba sana usiwe na mawazo, shukuru Mungu, kusema Mungu asante,
Amen. Eh.
ila atashughulika nao Mungu, maana ana njia nyingi.
Amina baba.
Kwa kweli yani mpaka inaniletea unapoongea kwa kweli mpaka machozi yanatiririka, lakini nikasema asante Mungu kwa sababu Mungu mwanangu yupo anaongea, namuona.
Ah, hapana mzee. Mm. Mm.
Basi ndio jambo ambalo mimi namshukuru sana Mungu.
Amina baba.
Hivyo vitu vipo, ndio maana utakuta pengine nini, lakini sawa, maadui wengi na maadui wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alisema ndio kama ukijua Magufuli alisema nitakuwa na maadui wengi, kwa hiyo wapo tu.
Eh. Eh. Wapo baba.
Lakini yote mwachie Mungu.
Eh, kwa kweli hatapambana nao, moto na radi vitawapata.
Sasa angalia, wamechukua wanafanya nini?
Mm.
Wakaenda kuchukua gari.
Yeah.
Ni umaskini tu.
Mm, kweli baba.
Huo ni umaskini, ni uharibifu kwanza.
Mm, mm, mm.
Kuna mtu amekuja tu kwenye uharibifu, alikuwa na vitu fulani, lakini mwachie Mungu mwanangu.
Mm. Ndio. Amina baba.
Mwachie Mungu tu kwa sababu upo, endelea na kazi zako.
Amina. Mm.
Mungu na Mungu azidi kukusukuma mpaka watakushangaa.
Amina baba. Amina.
Pole sana.